Namzungumzia Pape Ousmane Sakho, lakini pia namzungumzia Jose Luis Miquissone. Utafahamu mengi sana kuhusiana na wachezaji hawa wawili, ikiwa ni baada ya kuonekana madili yao sasa yanakwenda kunyoka. Haya, hiyo tukiachana nayo, pia niko na habari nyingine ambayo inamhusisha mchezaji huyu anayecheza katika klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Sadio Kanoute, mchezaji kutokea Mali. Amefanya nini? Utajua hapa hapa Zuma Online TV. Karibu sana nikujuze taarifa hii sasa kwa undani zaidi. Basi na tuanze na habari hii ambayo inamhusisha Sadio Kanoute, mchezaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Klabu ya Amazulu inayoshiriki ligi kuu ya Afrika ya Kusini wameamua kujilipua tena baada ya kuweza kunasa saini ya Rally Bwalya, mchezaji huyu aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita, na sasa wamerudi tena kwa kuweza kutuma ofa nono wakihitaji saini ya kiungo mwingine wa Simba. Hapa namzungumzia Sadio Kanoute mwenye umri wa miaka 25 akitokea pale nchini Mali. Tayari klabu ya Amazulu imekwisha kuanza mazungumzo rasmi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanamtoa ama wanamchukua mchezaji huyo ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ifahamike tu kwamba kwa sasa yuko pale nchini Misri pamoja na klabu ya Simba kwa ajili ya pre-season ama maandalizi yale ya awali kabla ya ligi kuu bara pamoja na michuano mingine kuweza kuanza rasmi. Lakini kumbukwe pia ndani ya klabu ya Simba kuna viungo wakabaji saba kwa sasa, ambapo ni Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Erasto Nyoni na Soro Kapama, Tadeo Lwanga, Victor Akpan pamoja na Sadio Kanoute ambao wamekuwa wakipatiwa nafasi ya kuweza kucheza kikosi cha kwanza. Kasoro huyu na Soro Kapama pamoja na Victor Akpan ambao huu tunaweza kuuita ni usajili mpya ambao umefanyika siku chache ambazo zimeweza kupita. Kwa maana hiyo, kama Simba wataamua, basi wanaweza kumtoa mchezaji huyu Sadio Kanoute ambao tayari ofa yake imekwisha kuja mezani, anahitajika na klabu ambayo ilimnunua ama iliweza kumchukua Rally Bwalya. Kwa sasa Simba imekwisha kuachana na wachezaji wawili wa kimataifa akiwemo Pascal Wawa ambaye inaaminika kwamba anakwenda kucheza katika klabu ya Singida Big Star, lakini pia iliweza kuachana rasmi na Rally Bwalya ambaye naye anakipiga katika klabu ya Amazulu ya pale Afrika ya Kusini. Simba imeonekana kuwa inauza baadhi ya wachezaji wake na ndivyo ambavyo imekuwa ikifanya kila wakati pale tu klabu zinapokuwa zinawahitaji wale wachezaji ambao wanaonyesha viwango zaidi katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Tukiachana na habari hiyo sasa tuangazie habari nyingine. Hii inamhusisha Pape Ousmane Sakho, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni siku chache ama tunaweza kusema siku mbili ama tatu tokea ameweza kutoa ile tuzo ya goli bora baada ya goli lake kuonekana ni bora walipokuwa wakicheza mechi dhidi ya ASEC Mimosas. Hapa namaanisha Simba na ASEC Mimosas. Lile goli liliweza kuingia kwenye top 10 ya magoli bora kwenye msimu huo, lakini pia baadaye likaweza kufanikiwa kuingia kwenye top 3 ama zile tatu ya magoli matatu ambayo ni mazuri zaidi, na tunaona juzi ameweza kutambulishwa ama ameweza kupewa ile tuzo kwamba goli lake basi limeweza kuwa nambari 1 Afrika kwa mwaka huu ambao tunakwenda kuhitimisha. Sasa kikubwa ambacho kinaonekana kwa sasa ni kwamba Pape Ousmane Sakho tayari klabu nyingi zimeweka ofa kubwa mezani kwa ajili ya kuweza kuhitaji huduma ya mchezaji huyo, na nikukumbusha mtazamaji wa Zuma Online TV, Barbara Gonzalez CEO huyo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi alisema wacha waone ni nini ambacho kitafanyika. Sasa za ndani kabisa tunazozijua kwa sasa ama ambazo zimetufikia kwenye dawati letu ni kwamba Pape Ousmane Sakho atauzwa kwenye klabu moja kwa thamani ya shilingi bilioni 1.8 ili waweze kukamilisha jambo la kuweza kumrudisha Jose Luis Miquissone katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Jose kwa sasa anacheza na Al Ahly ya nchini Misri ambao bado pia ligi yao haijakamilika, lakini ameonekana kutokuwa na msimu mzuri sana pale Al Ahly baada ya kutokuchezeshwa mara kwa mara na kocha ambaye alikuwa akifundisha timu hiyo. Lakini ikumbukwe pia Luis Jose Miquissone alionyesha makali yake alipokuwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hivyo kelele zikawa nyingi, wadau mbalimbali, mashabiki pamoja na wapenzi wa soka wakahitaji Jose Luis Miquissone aweze kurejeshwa tena ili aweze kucheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kinachoaminika ni kwamba Pape Ousmane Sakho anaweza kuondoka muda wowote katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa gharama kubwa ambayo Timu nyingi zimeweka dau hilo mezani, lakini pesa hizo pia, kiasi cha pesa hizo zikatumika kuweza kumrejesha Jose Luis Miquissone katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Chochote kitakachojiri, mtazamaji wa Zuma Online TV, mimi nitahakikisha unakipata kwa ukaribu zaidi. Lakini pia nikushukuru sana wewe ambao umeweza kusubscribe na kugusa alama ya kengele, na uliyetuma message ama uliyetuma comment yako moja kwa moja, na mimi nakuja kuisoma comment yako kama vile ambavyo umeweza kuituma hapa hapa Zuma Online TV. Huyu anasema anaitwa Said Moomnyimwa, anasema usajili wa Cesar Manzoki ni usajili tunaosubiri kwa hamu, na kama ashamaliza na Simba ni jambo jema kwetu inshallah. Ukamalizia hivyo na ukaweka emoji za kushukuru. Haya, asante sana Said. Huyu anaitwa Nathani Kihio anasema kuna Sakho mmoja tu Afrika na kuna Sakho mmoja tu Tanzania. Ukaweka emoji alafu ukasema Simba nguvu moja. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Yona Mondi anasema Simba timu isiyo na ubaguzi bali walibaguliwa. Haya, umesema hivyo Yona Mondi. Haha. Haya, Charles Kuyeko, wewe umesemaje? Unasema Sakho auzwe msimu ujao 23-24. Msimu huu bado tuna kazi naye kwenye jambo letu la kurudisha makombe yetu yaliyopotea. Haya, asante sana Charles Kuyeko, nimesoma ujumbe wako hivyo. Huyu anaitwa Shamis Muhammad anasema Simba nguvu moja. Haya, asante sana Shamis. Huyu anaitwa Hussein Hussein anasema Luaga naye abaki. Haya, asante sana, ni kuhusu ishu ya Luaga pamoja na wale wachezaji wanaoachwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Haya, huyu anaitwa Binane Maro anasema Simba sasa ni moto. Sisi kama mashabiki wa Simba chini ya mfadhili wetu, lengo letu ni kuchukua kombe la Afrika NBC, ligi ya Bongo tumwachie Yanga na Azam na kadhalika. Haya, asante sana Binane, nimesoma ujumbe wako kama ambavyo umeutuma. Huyu anaitwa Aden Mayala anasema kwa mtindo huu hatuwezi kupata kombe la Afrika. Aweza kuzungumzia ishu nzima ya mchezaji Pape Ousmane Sakho kuweza kuuzwa kwenye klabu ambayo itaafikiana makubaliano. Haya, huyu anaitwa Fredrick Ipembe anasema kaka, mpira ni biashara, acha auzwe ili tumchukue Simon Msuva au Luis Miquissone. Haya, nikujuze tu Fredrick Ipembe, tayari Msuva amekwisha kusaini na timu nyingine ya huko Uarabuni, kwa hiyo kumpata tena ni jambo ambalo sio rahisi, labda tusubiri kwa Luis Jose Miquissone kama vile ambavyo nimekujuza, lakini nakushukuru sana kwa comment yako ya maana na ya msingi sana. Basi huyu anaitwa Rachel, naipenda sana Simba. Haya, asante sana Rachel. Huyu anaitwa Frank Alex Mwacha anasema Simba fanyeni kweli. Haya, asante sana Frank. Huyu anaitwa Samuel Yesaya anasema Kagere Mugalu Luaga waondoke. Haya, huyu anasema anaitwa Ibrahim Ali anasema Yanga Binutopolo ni sawa sawa na haya mbele ya Simba. Asante sana. Na kushindana na Simba hayupo ndani ya Bongo. Haya, amesema wa kushindana na Simba hayupo ndani ya Bongo. Asante sana Ibrahim Ali. Huyu anaitwa Peter Ngonyani anasema kwani ng'ombe wa Mayele hawakuhesabiwa? Haya, ameweza kuweka komenti yake kuhusiana na ishu nzima baada ya Pape Ousmane Sakho kuweza kutua ile tuzo ya goli bora Afrika. Haya, huyu anaitwa Yahaya Magombeka JR ama Junior anasema Simba musimuuze Sakho, tutamkumbuka. Haya, ameweza kuzungumza hivyo Yahaya Magombeka. Asante sana Yahaya, nimesoma ujumbe wako sana vile ambavyo umeutuma. Hii ni Zuma Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote za michezo pamoja na zile za kiburudani. Nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeigusa alama ya kengele kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Wewe ambaye hujafanya hivyo, hakikisha unafanya hivyo, lakini wewe ambaye hujaweka comment yako pia weka comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa hapa Zuma Online TV. Kwa sasa nikutakie mchana mwema.